Sio mwingi, maana nina hamu sana wa huo mzigo. Karibu sana.
Ndo nishafika mkuu wangu.
Karibu sana, naomba ule mzigo.
Asamani mkuu kwa hili. Da, maana Chau amekosea sana mkuu.
Sijakusikia vizuri, unasemaje? Hivi kwa nini mnakuwa hampo makini? Eh? Kwa nini mnakuwa hampo makini na ninachoagiza? Ah, nakuuliza kwa nini mnakuwa hampo makini na ninachokuagiza? Hivi nyinyi mna akili gani? Sikia sasa. Sikia. Nasemaje? Nasemaje? Nikifumba nikifumbua, sitaki nikukute. Alafu nitawahitaji jioni kwenye kikao. Na Chau asikose. Toka! Longa Segera! Segera no!
Nikwambie kitu Dei. Hivi unajua ni fundi. Lakini sio fundi viatu.
Alafu wewe.
Sasa unacheka nini?
Jamani Chibu, na maneno kweli mpenzi. Ndio maana nakupenda.
Sio maneno tu. Unajua mimi ndo handsome boy mtaa huu wote. Sijaona mwanaume kunifikia kwa uzuri unao.
Kweli kabisa.
Mm.
CHAWOTE, changamka, muda ni mchache, ujaze hicho kichupa.
Nimekuelewa, nenda.
Mo. Ah. Nimesema hivi shikamoo.
Marhaba nimekwambia.
Eh, samuna makasiriko.
Sikiza Sengoto.
Eh.
Hivi kazi yangu ni wewe utamaliza.
Kazi gani?
Unajisaulisha. Hivi unataka na mimi nikutoe akili kama watu wote mtaani wanavyokutoa akili? Kwa hiyo unataka tukwazane bila sababu? Nakwambiaje? Nasemaje? Nasemaje? Nenda kamalizie kazi yangu, tusije tukakwazana.
Kwa 30,000? Ah, wewe inakuingia hiyo. Ah, wewe inakuingia. Kiungwana tu inakuingia.
Unajua mapombe yako yasikutoe akili. Chika, unanielewa? Mapombe yako yasikutoe akili. Wenzao kunywa pombe kama burudani na sio kama unavyofanya wewe. Kazi kwanza, pombe baadaye. Nenda kamalizie kazi yangu.
Mzee, hebu nisikilize. Sawa? Kistaarabu tu tusikilizane. Zamani sikutapikini nimesema. Sawa, nimesema. Hivi wewe kwa akili yako binadamu kiafya umekamilika. Unanipa mimi hela yote 30,000. Nirudi tena pale eti katibu tena. Ah, we haijawahi kutokea hiyo kwa Sengoto mimi banjuka luka juu. Yaani nirudi pale. Ah, umesikia nani? Umemwona nani? Sirudi. Nakwambia kabisa.
Sengoto. Kwa sasa hivi umeshapata pesa, umekunywa pombe zako, unaona pesa ile ni ndogo, si ndio?
Sana.
Sikiliza, sikiliza Sengoto. Nenda kamalize kazi yangu ili tusifikishane ubaya. Sengoto, usifanye jamii nzima inione mimi mbaya. Umeelewa? Usifanye jamii nzima initoe mimi thamani. Tafadhali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Nenda kamalize kazi yangu.
Haya, sikiliza. Kistaarabu mimi nikwambie kitu. Sawa? Tulia kwanza. Tulia. Wewe unaweza ukaenda kuimalizia usiku kwenye mambo yako ya usiku ukamaliza. Hujanisikia au kusudi? Eh?
Sengoto, unafahamu nini kuhusu usiku? Hebu niambie. Unafahamu nini kuhusu usiku?
Mbona unajiogopa sana?
Unafahamu nini kitu gani kuhusu usiku?
Wewe nielewe vizuri. Nimekwambia hivi, unaweza asubuhi ukamaliza mambo yako ya kujenga jenga nchi, usiku ukaenda kumalizia. Imebakia futi moja moja, usiku ukamalizia mzee wangu, ukanisaidia ukapunguza hata iko kitambi. Kitambi kimeshuka mtoto wa kiume bana.
Ndio namaanisha hivyo. Sawa. Ila Sengoto, kamaliza kazi yangu. Usipomaliza, na asemaje Sengoto, usipomaliza familia yako itakuja kunilaumu.
Yaani wewe mimi hauniwezi kwa lolote, na hao si familia yako unapita zako hivi na sifanyi pita kushoto kenge eti familia yangu wewe mbwa kama mbwa wengine. Afu wewe sikiliza hivi mtu mtoto mtu mzima wewe mtoto, haki ya Mungu unajizeesha na hiyo misuli eti wewe si 2000 wewe kama si 2023 2012 haki ya Mungu. Na pia sikiliza, wewe unifanye chochote afu kuna mtu wanamuita Mlimbo, Mlimbo wa Mlimbombo, huyo namkodi kwa sababu ya BASATA juu watanikamata chini kenge.
Nikwambie kitu. Unajua ni mwanamke fulani ambaye una rangi yako. Au jichubui au paki mafuta ya kujibadilisha rangi sijui nini. Yaani hauna mambo mengi. Kwanza kwenye hesabu zangu nimepiga hesabu nimeona alogonga kwenye moyo wangu.
Ya kweli hayo?
Yes, unajua mimi msanii hivi karibuni naenda kuwa brand wa mbele mbele, kwa hiyo sitaki kuwa na mambo mengi.
Kuzingua wewe. Huyu. Wewe naomba uniache kwanza nifundishe adabu ya mara yako simchanganye. Wewe ndio unafahamu chao ni nani? Unataka kuniambia unatoka na huyo? Huyo. Nakuuliza unatoka na huyo? Mwege mmoja hata hapa hajai. Mbona mchanganye tu mara moja afa mchanganye mtu yoyote hapa. Sikiza kwambie Chibu. Kuanzia leo hii unavyoniona, sitaki unione, yani sitaki unisogelee kabisa na huo malaya yako. Sitembei na malaya, sasa sijui umenielewa? Mimi mtu mzima unavuruga sote naweka hapa. Wewe kuna unijui wewe? Wewe naomba Chibu uniache. Tena naomba unisikilize kwa makini. Siku nyingine ukiniona mimi naomba usisogelee kabisa. Tena mbona choo kama kituo cha polisi. Alafu wewe nitakuja nikupige kichwa wewe. Wewe hapo.
Wewe kijana kitu anakupiwa kodi.
hivyo. Alafu kumbe mwanamke kumbe mimi anijui huyu eh. Wewe. Hey. Au nikurudije kupiga kichwa wewe?
Wewe upige kichwa nani mafuta yako huo?
No, nitamzingua huyu. Wewe mwache hivyo hivyo. Anadhani kwamba Chau anamweza eh. Wewe. Wewe jitizame hivyo hivyo. Unataka kunichanganya? Nini? Wewe.
Achana naye yule. Mumia.
Sijaumia.
Sawa pole. Basi yule achana naye maana kidogo hayupo sawa kiakili. Kuna mambo ya ovyo ovyo. Sawa?
Vipi Chau?
Ndio pia. Semeni shida yenu Chau.
Ila nawe shoga yangu, tunakusalimia vizuri na tunakupa dharau.
Alafu Chau, kumbuka muda uliobakia ni mchache sana.